Karibu tujifunze Microsoft Excel, na katika video hii ya leo tutajifunza namna ya kuandika statement inaitwa if statement formula kwenye Excel. Formula hii kazi yake kuu ni kwenda kutesti value moja badala ya nyingine. Endapo value hizo zimemeet condition fulani, basi kuna kitu fulani kitafanyika. Labda kwa mfano mdogo tu ambao unaweza ukaeleweka, kuna data hizi ambazo ni chache tu. Hapa kuna bidhaa ambazo zimenunuliwa na bei ya manunuzi kwa kila bidhaa ni hii, lakini bidhaa hizi zikaja zikauzwa. Kwa hiyo kila bidhaa inaonekana bei ambayo imeuzwa. Kwa hiyo tunategemea faida itapatikana baada ya kuchukua bei hii ambayo bidhaa imeuzwa, ukatoa bei ya nini, ya manunuzi, basi kitachopatikana ndio itakuwa faida. Maanake sasa bei ambayo ni ya mauzo ikiwa ni ndogo kuliko hii bei ya manunuzi, yaani bei ya manunuzi yenyewe ikawa ni kubwa, bei ya mauzo ikawa ni ndogo, kwa hiyo tunategemea hapo kutakuwa na hasara. Lakini bei hii ya mauzo ikiwa kubwa kuzidi bei ya bidhaa ambayo ilinunuliwa, basi hicho kitachopatikana kitakuwa ni faida. Kwa hivyo ili uweze kuandika statement ya namna hiyo, kama una data nyingi sana, of course huwezi kufanya hivi vitu manual, lazima utumie formula. Itabidi uandike formula pale kwamba endapo hii bei ya mauzo ikionekana kuwa ni kubwa, basi hapo bila shaka kutakuwa na faida. Ikionekana kuwa ni kubwa kumzidi bei ya manunuzi, endapo, ukishasema neno endapo, maanake tayari hiyo ni condition na inatakiwa uitesti kwa kutumia if. Endapo hii itakuwa ni kubwa, basi utachukua hii utatoa hii, kitachopatikana kitakuwa ni faida. Lakini endapo hii itakuwa ni ndogo kuzidi hii, maanake utachukua hii tena utatoa hii, utapata negative number ambayo hiyo itakuwa ni loss. Na katika formula za financial, kitu ambacho data ambazo ni negative zinazungushiwa bracket kuonyesha kwamba hiyo ni loss, inazungushiwa bracket. Hii ni formula ya financial. So kwa kifupi ndio hivyo tu kwamba if statement inatumika kucheck condition kama ambazo nimezionyesha hapo mfano wake, kwamba endapo bei fulani itaonekana kuwa ni kubwa, basi chukua data fulani, toa data fulani, na endapo itakuwa si hivyo, chukua kitu fulani, fanya kitu fulani. So hizo endapo endapo hizo ndo zinaitwa ni if statement. Na ukisema chukua data fulani, toa data fulani, hiyo itakuwa ni nini sasa kifanyike, tunaita ni branch. Kwa hivyo nikionyesha tu mfano hapa if statement kwenye Microsoft Excel. Kwa mfano hapa nina namba hii namba 1 na hii na namba 2. Namba 1 ni 30, namba 2 ni 20. Alafu ninasema sasa ikiwa namba 1 ni kubwa kuliko namba 2, of course kweli, kwa sababu namba 1 ni 30, namba 2 ni 20, so namba 1 hii ni kubwa kuliko namba 2. So hapa nataka niangalie, je, ipi ambayo ni kubwa katika hizi namba mbili, japo kwa macho naziona, lakini najaribu tu kuonyesha if statement inavyofanya kazi. Ikiwa namba 1 ni kubwa kuliko namba 2, then manake unataka nini kifanyike sasa? Ikiwa kama ni kweli ni kubwa, then what, nini kifanyike? So chochote ambacho utakifanya hapa ndicho kitachokuwa executed. Lakini endapo si kubwa, nini kifanyike pia? Maanake ukishaweka condition kuna mambo mawili, ima true au false. Ikiwa ni kubwa, then what, kuna kitu kitafanyika. Lakini ikiwa sio kubwa, manake itakuwa ni alternative, kuna kitu kingine kitafanyika huko. Okay, tuendelee. So nakuja hapa kwenye hii data zangu hizi hapa ambazo nimeziandaa. Sasa hapa nataka ni calculate faida na hasara. Kumbuka hii hapa ipo complete, imeshakamilika, lakini hii ndo tunaanza ku implement formula hapa. Cha kwanza nitazi kodi hizi data zangu kuwa katika currency, kwa sababu hapa zipo counted kama namba hivi. Kwa hiyo ninachokifanya nita click hii column nzima, nita just kuiselect, nita select hapa juu kwenye column letter, nita click hapa, nita right click, nita choose format cell, kisha nitakuja hapa kwenye nitakuja kuchagua currency hii hapa. Then currency maana yake ni viwango vya fedha.
Kisha nitachagua kiwango cha fedha ambacho nakitaka kiwe ni Tanzania shillings. Ko nitaitafuta hapa Tanzania shillings, of course hii hapa. Alafu nitachagua hapa decimal places ziwe ngapi? Of course ni moja inatosha. Nitakliki okay. So umeona hapa zote zimekuwa ni TZS. Kwa na hapa na yenyewe kadhalika, nakuja kwenye format cell, nakuja kuchagua hii currency, nakuja kuchagua hapa ikawa ni TZS. Of course hii hapa decimal places ya ikawa moja inatosha. Unakuja kukuta na hii inaonekana namna hii. So na faida na hasara na zenyewe hizi kadhalika, kwa sababu hizi ni just a text, maana yake nitakichukua kipande hichi hichi nitakuwa nimeselect, nita right click, then nita select format cell, then currency, then nitakuja kuchagua hapa TZS, TZS, so hii hapo, then decimal places moja. Okay. So kwenye Microsoft Excel unapoandika formula yote lazima uanze na equal sign. Kwa mimi nitaanza na equal sign hii hapa. Alafu nitaandika keyword inaitwa if. Hii ni keyword, ndio maana unakuja kukuta hapa ime kwa indicated kama function, lakini ni just a keyword. So if naweka bracket ya namna hii, kinachofuata naweka zile logics zangu. Nataka niangalie kwamba endapo bei hii, of course hizi bidhaa zimenunuliwa. Sasa ikiwa bei ambayo bidhaa imeuzwa ni ndogo kuliko bei ambayo bidhaa ilinunuliwa, maana hiyo ni hasara. Na ikiwa bei ambayo bidhaa imeuzwa ni kubwa kuliko bei ambayo bidhaa imenunuliwa, maana kitachopatikana hapo itakuwa ni faida. Kwa hivyo hapo tuna condition mbili, tuna loss na profit. So nitachokifanya nitasema hivi, endapo nitabonyeza control button kwenye keyboard, nitashikilia, nitasema endapo hii hapa cell, kwa hiyo atakuwa ameshaipachika kwamba hiyo reference yake ni C3, maanake C maanake ni column, 3 maanake ni row. Maanake hii hapa ni nini? Ni reference. Tumerefer cell hii hapa, tumerefer hii hapa cell. So kwenye intersection pale ndo tunaita cell reference. Endapo hii C3 itaonekana yenyewe ni less, bei hii ambayo bidhaa imeuzwa itaonekana ni less kuliko bei ambayo bidhaa imenunuliwa. So na yenyewe nitabonyeza control, nitaishikilia kisha nitaiclick. Endapo inaonekana ni ndogo, basi ndo nikasema hapa kwamba then, manake wewe unataka nini kifanyike? So kile ambacho kitafanyika, kwanza unatenganisha kwa kuweka koma kuonyesha kwamba hii hapa ni condition, then kitachofuata ndo ki execute endapo hii condition itakuwa ni true. Endapo condition hii itakuwa ni true kwamba hii bei itaonekana ni ndogo kuliko hii, basi ichukue hii bei ndogo, control click hii hapa C3, then minus, maana toa hii huku, maanake hapo utapata negative number, kwa sababu endapo condition hii itameet kwamba endapo hii itakuwa ni ndogo kuliko hii, kitachofuata manake nini? Chukua hii hapa, toa hii, manake uchukue ndogo uitoe hii huko ambayo itakuwa ni kubwa. By default utapata negative number, na negative number kwenye function za accounting itakuwa kwenye bracket. Tutaona namna kuiweka hapo. Nimesha test condition ya kwanza na nimeshaipa jibu. Condition ya kwanza ikiwa hii ni less, bei iliyouzwa ni ndogo kuliko bei ya manunuzi, kitachofanyika, chukua hiyo hiyo bei ambayo imeuzwa, toa hiyo huko ya manunuzi, ili tujue hasara ni ipi. So manake hapo nimesha test condition na nimeshatoa jibu. Kinachofuata nina test vipi kama hii itaonekana ni kubwa kuliko hii, manake nitatumia if nyingine. Kwa hiyo nitaweka koma, nitaandika tena if, nitaweka bracket. Endapo tena bei hii itaonekana sasa yenyewe ni greater or equal, manake greater or equal, Au ili nisichanganye niseme tu greater, itaonekana ni greater than bei hii. Endapo itakuwa ni greater, basi utachokifanya utachukua hii hapa, hii utachukua hii, then utakuja uta minus hii hapa, maanake kitachopatikana hapo kitakuwa ni profit. Maanake hii ikiwa greater, maanake utaichukua hii ambayo ina greater, utakuja kuitoa hii huku, na kitachopatikana itakuwa ni faida. By then hapo nimeweka endapo condition ni true, yani ikiwa condition ya kwanza ni true, fanya hiki, chukua hii hapa bei ya manunuzi, toa, chukua bei ya mauzo, toa ya manunuzi, ikiwa ni true. Nimemaliza, nikaja nikatest tena, endapo bei ya mauzo itaonekana ni kubwa kuliko bei ya manunuzi, then chukua hiyo bei ambayo ni kubwa utoe hii huku. Sasa vipi kama itakuwa ni ndogo? Maanake hiyo itakuwa ni alternative. So alternative by default tunaweka 0, hiyo itakuwa ni alternative. By then unafunga bracket, kwa sababu tumetumia if statement mbili na bracket zitakuwa ni mbili, kwa ya kwanza ya pili. By then una click enter. Kwa hiyo unakuja kukuta hapa ameweka shilingi 20,000. So una right click hii cell hii hapa, una select, una right click, unakuja kwenye format cells, unakuja kuchagua accounting hii hapo, lakini bado tunachagua TZS. TZS ya of course ni hii hapa, decimal places ni moja, una click okay. So hiyo accounting inaleta value ambazo pale kwenye loss inakuwa surrounded in a bracket. So natumia fill handle kutengeneza relative reference. Fill handle ni hii, nitachukua kasa yangu nitaleta hapa kwenye kona ya hii cell yenye jibu, kona yake ni hii, na unakuta ina alama kabisa hapa. Nita click na nita drag. Hichi kitendo kinaitwa relative reference. So unajua kuona sasa popote pale ambapo kutakuwa na bracket, hiyo ni loss. Ndio maana unakuja kukuta hapa hii hapa steel wire bei ya manunuzi ni shilingi 1,000. Kwa hiyo tulitegemeana iuzwe zaidi ya shilingi 1,000 ili tupate faida, lakini imekuja kuuzwa shilingi 500. Kwa hiyo tunategemea loss itakuwa 500, na ndio maana imewekwa bracket. Lakini kwingine kote hii bei ya manunuzi ni 10,000, bei ya mauzo 15,000, faida 5,000. Kwa the same na huko kwingine. So unaweza ukaformat condition, yani popote pale ambapo kuna loss, popote penye loss iwekee nyekundu, popote ambapo kuna loss. Kwa nitakuja nita select hapa hii row, of course ni nichague hivi hii row, nita select, nita right click, sorry, nita select hivi, afu nitakuja kwenye conditional formatting hii hapo, then nitasema highlight cell rules, nitakuja kuchagua text that contains, nita click, nitakuja kuchagua condition formatting, highlight cell rules, then nitakuja kuchagua hii less than, of course hii ndio itafaa, nita click less than. Okay. Nitasema endapo hichi kipande ambacho nimekiselect ni less than or equal to 0, maanake natafuta ile negative number. Endapo ni hiyo, basi ije iwekee rangi nyekundu hii hapo. Of course less than or equal to 0, of course ni less than, tumie less than, less than 0. Okay, so less than 0, yes. Kwa nitakuwa nimeandika hapo 0. Kwa sababu hapa nina just kuandika graphic, ndio maana nilivyokuwa nimeandika hapa less than 0 ikawa imekataa, kwa sababu Hapa huandiki zile formula, una just kuandika tu zero kwa sababu tayari yenyewe imesha indicate kwamba hii ni less than. Kwa less than what? Of course na put hapa zero. Kwa unaweza kuchagua rangi, naweza kuchagua custom format then border, au naweza nikachagua hii fill, yani kwamba ili box lote lijae rangi tu. Ya kuchagua red. Yep, nachagua red then nakuja kuclick okay. Kwa unajua kukuta imekuwa nyekundu namna hii. So kinachofuata ni kuweka status. Endapo popote pale ambapo kuna faida niandike profit, lakini popote ambapo kuna hasara, kuna nyekundu, niandike loss. Kwa nitakuja kwenye ile cell ambapo jibu nataka litokee, nita double click, nitaandika condition ile ile, nitaandika iko sign, then nitaandika if endapo hii hapa cell, endapo hii cell ambayo ni hii hapa ni greater than or of course ni greater than zero, greater than zero. Endapo cell hii ni greater than zero, kama ni hivyo, then naweka mkato, then naweka just a text, naandika hapa profit, profit endapo ni greater than zero, lakini endapo sio greater than zero, then naandika loss, then nafunga bracket kwa sababu nimetumia if statement moja. So na just ku click hii kutengeneza relative reference. So utakuta pale kwenye profit pamewekwa profit, hapo kwenye loss pamewekwa loss, masala kama haya. Na nikija hapa kwenye total, nianze na kipengele hiki kuzijumlisha hizi kwamba endapo pale ambapo kuna positive number ndio izijumlishe, ikikutana na negative number isijumlishe, kwa sababu hapa nataka ni calculate faida, nataka ni calculate faida kwamba faida ni kiasi gani. Kwa hiyo nataka nizijumlishe hizi zote, lakini ni exclude hii row yenye loss, au zile row zote zenye loss ni zi exclude, kama kutakuwa na nyingine ni zi exclude, ni jumlishe zile positive number peke yake. Maana hapo utatumia if condition kuweza kuzijumlisha. Nitakuja hapa kwenye hii sehemu ya faida, nita double click kwa sababu nataka ni calculate faida peke yake. Kwa nitasema equal sign, then nitatumia function moja inaitwa sum, summation. Kwa sababu hapa hii sum peke yake ina just kufanya summation ya hizi data zote, lakini nataka niweke na condition. Kwa nitatumia if statement. Kwa nitaandika sum izijumlishe hizi value hapa, lakini kwa condition. Kwa fanya summation ya kutoka hapa kuanzia hii hapa D3 mpaka hapa. Of course hapa nitaweka colon. Fanya summation ya kutoka D3 mpaka D8 hapa. Of course kama data zako zinaendelea huku utaandika zile cell, zile row zako zote. Endapo tu ni greater or equal to 0, fanya summation. Ukikutana na value ambazo ni positive number basi fanya summation, lakini ukikutana na negative number basi iache usi i. So by then nitafunga bracket yangu, nita click enter. Oh, sorry, kuna nimekosea kidogo hii formula. So iko then sum if hii hapo, endapo kuanzia hapa hapo mpaka D8, mpaka D8 manake mpaka data zangu huku kwenye hii row. So utaweka mkato, by then nitaweka quotation za hivi, sorry, quotation za hivyo, endapo tu ni greater or equal to 0, fanya summation endapo kuna positive number tu, by then na click okay. So yeye atajumlisha hapa tu hizi Positive, negative ataiacha, lakini kwa upande wa hasara manake ni afanye summation ya only negative. So nitachukua formula hii ambayo nimeiandika hapa, nita just kuicopy, nitakuja kuiandika hapa, nita just kuipaste. Kwa nitaandika sum if endapo D3 mpaka D8 ni less, kwa hapa itakuwa ni less, hii iko tu nitaitoa, itakuwa hivi, then nita click enter. So yeye ame detect loss ni moja ambayo ndio hii. Of course kama kuna nyingine atazijumlisha summation zake. So mauzo jumla manake itakuwa ni haya bei ambayo bidhaa zimeuzwa zote, manake itakuwa ni is equal to sum, manake sina condition ambayo naifanya hapa, kwa nitatumia sum, manake itakuwa ni hii C3 mpaka D8, D8, then afanye summation yake. Hiyo itakuwa ni mauzo jumla, na itakuja ni hii mauzo manunuzi, maanake kadhalika na yenyewe utafanya summation ya hii hapo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia if statement kwenye kutest hizi condition. So kwenye video ambayo inafuata tutaangalia namna ya kutumia and, sababu hapa tumetumia if kuweza kutesti column mbili moja, yani column mbili lakini kwa moja moja, lakini kuna kutumia and, yani unaweza kutumia if statement endapo bidhaa ni sawasawa na rice cooker na bei ya manunuzi ni au bei iliyouzwa ni kubwa kuliko bei ya manunuzi. Umeona kitu ambacho kimeongezeka hapo? Nimeongeza kitu kinaitwa na, yani and. Endapo bidhaa ni rice cooker lakini pia hapo hapo bei iliyouzwa ni kubwa kuliko bei ya manunuzi. Endapo hivyo vitu vyote vitakuwa vimemeet, basi fanya kitu fulani. Maana hapo umetumia and. Lakini kuna or, endapo bidhaa ni rice cooker au bei ya manunuzi ni kubwa kuliko bei ya mauzo, basi fanya kitu fulani. So tutaona namna ya kutumia and na namna ya kutumia or kwenye if statement kwenye video ambayo itafata. So tuangalie namna ya kutumia if statement lakini kuna and ndani yake kwenye kutesti value. Kwa mfano kwenye ule mfano mara kwanza kwamba endapo namba 1 ambayo ni 30 ni kubwa kuliko namba 2 ambayo ni 20, basi kama ni hivyo kuna kitu kifanyike, lakini kama si hivyo kuna kitu kifanyike. Of course hii ambacho kitafanyika hapa tunaita branch, yani first branch, lakini hii huku ni alternative tu kwamba ikikosekana kutomeet ile ya kwanza kitafanyika ya pili. Lakini tunaposema and, maanake tunaongeza vingine vya kutesti. Maanake hapa tumetesti number 1 peke yake ikiwa ni greater than number 2, lakini ninaweza nikatesti kingine, kwa hiyo nitatumia and. So ikiwa pia number 1 ni sawasawa na 30 ikiwa, so hii and inakuwa ni sehemu ya if, kwa hiyo inakuwa hii ni statement moja. Kwa hiyo nikiisoma kwa ujumla itasomeka kama ikiwa namba 1 ni kubwa kuliko namba 2, of course ni kweli, lakini hapo hapo tena ikiwa namba 1 ni sawasawa na 30, of course ni kweli. Hapo hapo tena ikiwa namba 2 ni sawasawa na 20, hapo ni kweli. Hii ni statement moja. Kwa hiyo kama ni hivi, hii ni block nzima ya condition inachukuliwa nzima nzima. Kama imemeet nini kifanyike, lakini kama sio kweli nini kifanyike. Kwa hiyo kwenye formula ya Microsoft Excel hapa hichi kipande cha else lazima kiwepo, lakini ukizungumza kwenye masuala ya programming kwa lugha nyingine kule hakuna lazima kuweka else, lakini kwenye Excel lazima uweke else kuonyesha endapo hii itakuwa si kweli basi ita execute upande mwingine. Okay, so tuje kwenye Workbook yetu. Hapa nataka ni testi kitu kimoja, nataka niangalie endapo, so nachotaka kukitesti hapa kwamba endapo bidhaa ni rice cooker, lakini endapo bei ambayo imeuzwa ukitoa bei ambayo imenunuliwa ni sawasawa au ni kubwa kuliko shilingi 10,000, basi niseme hiyo ni loss. Kwa mfano labda ni issue kama hiyo kwamba endapo hii rice cooker, yani endapo bidhaa itakuwa ni rice cooker, lakini nyingine zote manake sitazizingatia. Endapo bidhaa itakuwa ni rice cooker tu peke yake, lakini bei ambayo imeuzwa hiyo bidhaa ya rice cooker itaonekana ni ukitoa bei ambayo imeuzwa, ukichukua bei ambayo imeuzwa, ukitoa bei ya manunuzi, jibu litakalopatikana endapo litakuwa ni shilingi 10,000 au chini ya shilingi 10,000, niseme hiyo ni loss. Lakini kama si hivyo, hiyo niseme ni profit. Of course umeona situation kama hiyo, lazima utumie if statement na end ndani yake, kwa sababu kwanza una testi endapo bidhaa ni rice cooker, kisha unakuja kutesti bei ambayo imeuzwa ukitoa bei ambayo imenunuliwa, jibu litakalopatikana je ni 10,000 kurudi nyuma? Kama ni hivyo basi ni loss, kama ni kinyume na hapo itakuwa ni profit. So nitakuja hapa ambapo nataka jibu litokee, nitaandika equal sign, nitaandika if function, nitaweka bracket, nitaandika end, then nitaweka bracket za namna hii. Okay, so ngoja nikuze ili uweze kuona na ni expand. Okay, so cha kwanza nitaweka equal sign, nitaandika if, nitafungua bracket, nitaandika end, nitafungua nyingine, kisha nakuja kusema endapo kuanzia hapa kwenye hii row namba 3 mpaka namba 11, kwa sababu ndio data zangu zimeishia hapa. Kwa hiyo mpaka A 11, 11 hapo, endapo hiyo sehemu utakutana na bidhaa yoyote inayoitwa rice cooker, endapo nitasema equal sign kwenye quotation, kwa sababu rice cooker ile ni just a text. Endapo utakutana na content ya namna hii, endapo utakutana na rice cooker, lakini pia hapo hapo endapo bei hii ambayo bidhaa imeuzwa hiyo rice cooker, ukitoa bei ambayo imenunuliwa, jibu likiwa 10,000 kurudi nyuma. So hii ni condition ya kwanza. Ninaweka tena condition ya pili, ndio maana nikasema hapa kuna end, lakini hapo hapo tena kwa nitaweka mkato end, bei hii ya manunuzi hii hapa ni B3 mpaka B ngapi? B11 mpaka B11. Endapo hiyo bei ukija kutoa bei ya manunuzi ambapo itakuwa ni hii, of course hapa ni just kutoa hii, niweke tu hivi, endapo B3 of course, kwa sababu nitatengeneza relative reference hapa, natengeneza relative reference kwa just niondoe tu hii, niseme endapo A3 hii hapo ni sawa sawa na rice cooker mkato, lakini pia bei hii iliyouzwa hii hapo ukitoa bei hii ya manunuzi, endapo jibu litakuwa ni sawa sawa au greater than 10,000 or less than, sorry, hapo itakuwa ni less than, itakuwa ni less than or equal, less than or equal hiyo 10,000, then nitafunga bracket, nitaweka mkato, then nitaweka quotation za namna hii, nitasema hiyo itakuwa ni loss. Lakini kama si hivyo basi mkato tena, Hiyo itakuwa just like a profit. Itakuwa ndani ya quotation, nitafunga bracket yangu, nita click OK. So nita click kutengeneza relative reference kwenye cell nyingine namna hii. So maanake ina check condition hii, just kui expand hii formula. So niweke hivi. So endapo ile column ya kwanza endapo itakutana na rice cooker, lakini pia bei ya mauzo ukitoa bei ya manunuzi, jibu litakayopatikana likiwa less or equal 10,000, manake kwa kesi yangu mimi nasema hiyo ni loss, lakini kama sivyo itakuwa hiyo ni nini? Hiyo ni profit. So hivyo ndivyo namna ya kutumia and statement kwenye if statement. So kwenye video inayofuata tutaona namna ya kutumia or, sababu hapa tumetumia and, lakini kinyume chake ukitumia or, yani kwa concept kama hii, nikitoa mfano hapa, nikijaribu kufuta hapa, nikisema if number 1 ni sawa sawa na 30 and number 2 ni sawa sawa na 20. Na ni kweli kwa sababu ukiangalia namba 1 ni 30, namba 2 ni 20. Kwa kilichounganisha hapa ni hii hapa statement inaitwa and. Kwa hiyo ili niweze kuitumia hii hapa statement, hii branch inaitwa then, yani nini kifanyike, maanake mpaka hizi condition mbili ziwe true kwa sababu nimetumia and. So ukitumia and lazima hii ya kwanza iwe true na hii ya pili iwe true, ndio hichi kitafanyika hapa. Lakini just nikiremove nikisema or, manake yoyote. Kwa sababu hapa nikisema labda 0, number 2 0, wakati number 2 ni 20. If number 1 ni 30 au number 2 ni sawa sawa na 0, na number 2 hapa sio 0. Of course hii ni hii condition ya kwanza ni kweli, lakini hii huku ni uongo. So manake au manake chochote achague kimoja, of course atachukua hiki chenye ukweli. Kwa hiyo unapotumia or, chochote kitachomit itakuja kwenye then, ita execute hiyo branch. Lakini hapa nikisema and, manake hapa kwenye then haitafika, sababu hii ya kwanza ni kweli, hii ya pili ni uongo, alafu nimetumia and. Kwa ukitumia and ni lazima zile side mbili unazozitest zote zi return true. Kwa hiyo tutaona kwenye video ambayo nitaiupload.